Habari za leo mtazamaji wa ITV popote ulipo, karibu sana sana katika Jungu Kuu. Hapa tunazungumza mambo mengi, tunazungumza mambo mazuri, tunazungumza mambo ambayo yanatuhusu katika jamii zetu kwa ujumla, sisi pamoja na wewe unayetufuatilia, tukiwa tunaamini kabisa uko vizuri, buheri wa afya njema kabisa, lakini kama sivyo tunakwambia pole sana na tunakuomba tu tuende sote mpaka mwisho kabisa. Hapa tunakuwa tunayazungumza yanatugusa moja kwa moja kwenye jamii zetu. Inawezekana ikawa hapo kazini kwako, inawezekana ikawa hapo nyumbani kwako na majirani zako na ndugu zako na kadhalika. Mimi naitwa Hati ya Omar, Mama Senyorita Wife Material, mtoto fundi cherehani, mimi mwenyewe pia fundi. Huyu ni Bicha Usiku binti Salim, bonge la mtangazaji Afrika ya Mashariki na Kati. Hakunaga, lakini pia unaweza kumuita fundi wa ndoa. Tuko na wewe unayetufuatilia na tumevaa tumependezeshwa na Kiskuna pale Magomeni Kagera. Kwa hiyo na wewe pia kama ungependa kitambaa kizuri kwa ajili ya sare, kwa ajili ya sherehe au kwa ajili ya kushona tu mshono wote mwenyewe ambao ungeupenda, tu karibu sana pale kwa Kiskuna Magomeni Kagera ili uweze kupendeza.
Mm.
Karibu.
Mm.
Leo tunalizungumza linatuhusu sisi wa mama. Tunalizungumza linatuhusu sisi wakina dada, wasichana, wanawake kwa ujumla. Leo tunazungumza na wale wanawake, inawezekana tushasema sana lakini hatuachi.
Mm.
Wanawake ambao tunapenda kukopa kupita kiasi. Maanake kukopa utasikia hata serikali yenyewe inadaiwa, ndio majibu yao.
Mm. Mhm.
Utasikia yeye, kwani kukopa nimeanza mimi, mdaiwa afungwi, ndio majibu yenu ya karaha.
Mm.
Lakini kukopa sawa, unaweza ukawa una matatizo ukakopa.
Mm.
Kukopa ni nini? Bicha unaniazima hela, nafanyia ya kwangu, baadaye ninairudisha.
Eh,
Sio jambo la ajabu wala sio jambo geni, linajulikana na ni kawaida sana.
kawaida. Mm. Mm.
Lakini tukisema kukopa kopa sasa ndio hapa tunazungumza. Kuna wanawake leo Bichau anadaiwa kila kona, na sio kwamba labda hana huo uwezo, anadaiwa kila kona.
Mm. Mm. Kona.
Kuna wengine wako na familia zao, mtu ana mume wake, ana watoto pale nyumbani, lakini mpaka nyumba anaiona ya moto, hapakaliki.
Mm. Mm.
Akitoka huyu anamdai 200,000, anakuja huyu anamdai 50,000.
Mm.
Akitoka huyu alimkopa viatu, anakuja huyu anamdai kitenge.
Mm.
Basi ili mradi hasia tu. Na tunasema hasia na kukopa kopa kwa sababu kuna vingine ambavyo anakopa vilikuwa havina ulazima kwa wakati ule.
Mm. Mm.
Kwa sababu kwa mfano mtu kaja anakopesha madera, sijui vitenge, nguo unazo nyingine ndani.
Unaona?
Kwa hiyo ilikuwa hakuna ulazima kwa wakati ule.
Hakuna.
Angalau hata aliyekopa unga, aliyekopa mchele unaweza kumfikiria njaa mwana haramu.
Ja. Eh.
Lakini huyu mtu anakopa kupita kiasi, kiasi kwamba nyumba yake sasa anaiona ya uchungu.
Mm.
Hili ndo la leo Bichao tunalizungumza.
Mm.
Kuna wakati mpaka ndoa inalegalega hivi kwa sababu ya mikopo.
Mm. Mm. Mm.
Mume Jumapili akai kwa amani, wanaingia watu wa SACCOS, wanatoka watu wa vikoba, wanaingia waha mama, wanatoka sijui watu wa upatu, ili mradi madeni mtindo mmoja.
Ai. Ai.
Hilo ndo la leo.
Mtazamaji wetu, hasa wewe mwanamke mwenzetu, usiseme anasema mimi aka, hatukusemi wewe bibi.
Aka
Sio kama umenikumbusha, umenigusa hapo uliposema nyumba anaiona chungu. Pengine anasema akija mwambieni hata sipo.
pamoto. Mwingine anampa kufuli kabisa jirani yake, nifungie kwa nje, kwacha kwacha kwacha, anaweka na kufuli, kumbe yuko ndani.
Mwanamke mwenzetu, deni kulipa, asikwambie mtu, kwa sababu ukimkopa kukopa kumeanza jadi, kukopa kumeanza asili.
Ndio.
Mabibi zetu, mama zetu walikuwa wanakopeshana, lakini kama tulivyosema kwa dawa ya deni kulipa. Ni kweli hati ya pamoja na watizamaji wetu, hasa sisi wanawake. Kama wapo wanaume, mimi sijasikia kiasi mpaka mwanamume amwambie mwanamume mwenziwe au mwanamke aseme nifungie kwa nje, aka na wagombea. Kama wapo sijasikia, linawahusu.
Linawahusu pia nao.
Kama wapo linawahusu. Lakini kwa wanawake sisi asilimia kubwa tupo, wengine mpaka wanafungwa, wengine wanapelekwa mapolisi, wengine wanapelekwa serikali za mitaa kwa wajumbe wa nyumba kumi, wanachukuliwa.
Wanachukuliwa ma TV humo ndani, sijui mafriji.
Si aibu hiyo mwanamke mwenzangu? Mwanamke huna raha, huna amani, huna ni, tukisema huna, bila shaka hapo tumeshafunga mzigo kukwambia wewe huna. Sasa wanawake wenzangu, kukopa kama tulivyosema ni vitu vya kawaida. Hivi vipo tangu umri wangu mimi, umri wa bibi, umri wa mama, watu wanakopeshana. Lakini hata hivyo, wewe mwanamke ulikuwa huna sababu iweke roho juu. Wewe mwanamke ulikuwa huna sababu kuondoa utu wako na uaminifu wako. Kwa nini?
Kwa Muha umekopa wewe, duka kwa Mpemba umekopa wewe, kwa yeyote yule dukani, wapi wapi vile vile umekopa wewe. Hii ipo, hatia hii ipo hasa kwa sisi wanawake.
Sasa inakuwa nini Bichao?
Ni tamaa. Kwa sababu gani nikisema tamaa hatia? Leo hii kaja Muha anauza mashuka, mashuka wewe huna, una mashuka karibu 5 6, anakutosha kama utayatumia vizuri.
Unayo?
Moja la, si nimekufundisha mwanangu, hili moja lile zuri zuri litandike mchana, hili kuna matatu hayo ya kutandika usiku, mwenyewe unajipanga na mashuka yako. Lakini hujatosheka mtoto wa kike, kaja Muha leo na mashuka yako, shuka la tausi leo, shuka hili la zamani ndo bei gani? Muha 25,000.
25.
Haya, unalipaje? Atakwambia kama kwa wiki au kwa kila siku. Na wiki siku hizi hakuna, kwa sababu asilimia kubwa wanawake mnakimbia, ndio nyinyi mnaojifungia milango. Anakwambia kila siku, tena anakuja na peni yake na karatasi yake, anaandika pale kila siku kama elfu, kama kila siku 2,000. Ndio anavyofanya hawa wakopeshaji sasa hivi, kwa sababu wameshakimbiwa sana. Kuna mtu mwanangu kakopa feni, unakopesha feni? Akamwambia, feni nini feni? Hata redio nakopesha, mimi nataka feni. Akamwambia sawa, nitakuletea. Kaileta feni. Kumbe vile yule bibi kashatafuta chumba kimara, alivyohama kahama na lile feni.
Anahama.
Lakini sawa, acha pesa za Muha, amwachie basi, jamani, mimi nahama, lakini kama nahama pesa za yule bwana hizi hapa.
Hizi hapa.
Lakini anakuja Muha,
Au kama una namba yake wasiliana naye, tutalipanaje?
unaona anakuja Muha, haya, huyu mama mwenye chumba hiki. Hiyo ni kweli hati ya pamoja na nyinyi watazamaji wetu.
Ndio.
Huyu mama mwenye chumba hiki, ai, mbona kahama? Kahama lakini si mnajua kwa alichukua feni langu huyu. Ai, basi sisi hakutuachia chochote, hatujui, sisi tumejua tu mmemalizana. Muha anasemaje? Mimi nimetoka kwetu Manyovu, nimeaga.
Nimeaga.
Lakini too late. Ndiyo umeaga, ndiyo kweli, kwa uchungu ambao unauona Muha, yule aliyekuchukulia labda atapata madhara yoyote, lakini ndio limeshapita, ndio umeshadhulumiwa hivi. Sasa wanawake wenzangu, kwa hili kwa kweli tunakosea sisi, mpaka maandazi tunakopa
Kwa dukani kwa Mangi mama.
dukani kwa Mangi tunakopa,
Tunabadilisha njia tena. Ukiona madeni yamezidi unabadilisha njia.
kwa Mchaga unakopa,
Hapo kwa Mangi ushakopa we, imefika 7,000. Sasa Mangi anasema hapa sikopeshi tena mpaka ulipe kwanza hii, ndio unapohama. Unahamia duka la nyuma.
Mama, mpaka vitumbua mpaka mihogo sasa hivi, enzi ya mihogo sasa hivi ya kukaanga, mama vile vile unakopa.
Au inakuwa tabia
Lakini tabia na ndo hayo mazoea.
ya kukopa, kupenda kukopa kopa.
Tabia na mazoea, kuna baadhi kuna tukisema baadhi, nyinyi ambao mnaopenda kukopa kopa ndio mwenye desturi hizi. Lakini tukisema baadhi, wale wengine hata kama akimkwambia nampa mwanangu sasa hivi hela yako atakuletea.
Na analeta kweli.
Ndio maana tunasema baadhi, na analeta kweli. Nifungie vitumbua 10 nitampa mwanangu, au kama kuna mtoto yoyote nipe niondoke naye nyumbani, nimpe hela yako akuletee. Ndio maana tunasema baadhi, lakini asilimia kubwa kina mama tunao mchezo huu wa kulipa, wa kukopa bila kulipa.
Tena mwingine utamsikia hivi, nayo uko ndani kuinuka naona uvivu, nipe tu nikiinuka tu hapa nitakupa mama, ndo nikiinuka.
Aka mwenzangu uinuke, uinuke, kwa sababu mwenzio kaacha usingizi wake, kaacha muda wake, kaacha mumewe, kaacha familia yake kwa kuitafuta hiyo hela ambayo unaikopa wewe, kama kitafunio au nini au nini. Inuka ukampe hela yako
Alafu saa ya kudaiwa utasikia wewe nawe jamani, hela yenyewe 1,000 tu unadai. Je, ungekuwa unadai milioni?
mama. 500, 500 umeshapata mrenda wa kulia ugali. 500, wewe unaidharau 1,000. 500 dada, ushapata bamia lako la 100, ushapata majani ya maboga hapo, ushapata, utaokota okota vifuu, unga robo vile vile hapo 500 ushakula mama, bajeti tena hiyo na kuongea ndugu yangu. Lakini ukisema kuwa kwani hela yenyewe 1,000, 1,000 ni kubwa sana mama.
Hela yenyewe 500.
Hasa mwenzio ndo kaiamkia alfajiri hiyo kuitafuta
Na hiyo manake ni jasho lake.
jasho lake.
Kama ameamka saa 11, saa 10, wakati huo wewe umelala.
Ehe,
Unaukuruza vizuri kabisa. Yeye aliamka ili akaitafute hiyo 1500, ukute ndo faida yake kwenye zile sambusa anazouza pale.
Mhm.
Ukute ndo faida yake kwenye, kwa mfano duka tumchukulie la Mangi, anauza vitu vidogo vidogo vidogo, faida inakuwa labda 100, 200 na nini, lakini akizikusanya zote anapata mwenyewe si haba faida yake.
Ni kweli. Mm. Sana.
Halafu wewe unakuja pale pale unataka umtie hasara tena ya makusudi, kwa sababu tumzungumzie mtu ambaye uwezo huo wa kulipa anao, sio kama hana uwezo wa kulipa unao, unakopa na unajua kabisa nikikopa kulipa ni swala la lazima, sio hiari.
Mm. Mm.
Kwa nini haulipi?
Mm.
Kuna wakati tunamtafuta mchawi kwenye maisha yetu, lakini kumbe wachawi ni sisi wenyewe.
Mm. Mm. Sana.
Kuna wakati tunalalamikia maisha magumu, sifanikiwi, kumbe kuna vilio vya watu nyuma uliwadhulumu. Haijalishi ulidhulumu 500 wala 1000, lakini yeye alisema kama hili ni jasho langu, kama hii hapa ni riziki yangu, asante Mungu atanilipia, na Mungu atalipa kweli, kwa sababu ni kweli ulidhulumu, tena ulidhulumu kwa makusudi.
Mm. Ndiyo. Anaona. Mm.
Kwa sababu kama unajificha ndani, unawambia watoto, mwambieni sipo, huyo anakuja, mwambieni sipo, na unajua wiki ijayo unahama, maana yake ni kwamba hiyo umedhulumu kwa makusudi.
Mm. Mm. Mm.
Kama ulikwama na ukamwambia anayekudai nimekwama, nitakuletea, nitakupa, na nafsi yako, lengo lako ni una mpango wa kulipa, hiyo ni kesi nyingine, hata Mungu anajua ndani ya nafsi.
Mm. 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 Hiyo nyingine. Ni kweli, ni kweli.
Lakini kama unadhulumu kwa makusudi mazima, unaweza ukashangaa mambo yako huko mbele hata hayaendi yalivyopangwa, na usijue sababu, lakini kumbe sababu ni wale wanaolalamika, uliwadhulumu jasho lao, jasho la halali.
Mm. Mm.
Wale waha wanazunguka bichau, unaweza kumkuta Magomeni na kibaskeli chake mpaka Kimara, wanachoka.
Mm. Hati ya sasa ni kweli, hati ya unachokiongea mwanangu, pamoja na nyinyi watizamaji wetu. Sasa hivi mpaka madada hawa wa kazi tumewaambukiza, wanakopa nao.
Uongo.
Hey, wanakopa.
Kwamba nikipata mshahara wangu nitalipa.
Hati ya wanakopa, ushanielewa? Wanakopa nao vile vile wanakopa. Mimi
Kukopa si tatizo, walipe.
sawa, ndio maana hapa nikakwambia hawa kuna mfano, kwa sababu ndio tunaweza tena ndio wanaozunguka.
Tunawatolea mfano sana kwa sababu tunao kule mtaani wanatukopesha.
Mpemba hazunguki kwa sababu nini? Yuko dukani. Mchaga hazunguki kwa sababu nini? Yuko dukani. Lakini wale Waha wanaotembea na penseli na vitabu sasa hivi ndio tunaongea. Tunaomba radhi waha wote ambao sio kwa ubaya, kwa nia njema.
Sio kwa ubaya. Tena tunawatetea leo kwa sababu wanadhulumiwa.
Unaona kuna muha jamani, hiyo imenikuta mimi mwenyewe, lazima nitoe muha.
Ngoja kwanza Bichao, tutarudi utupe mchapo wako, lakini kwa sasa tunapumzika kidogo. Jamani, hili hapa ni Jungu Kuu na leo tunazungumzia madeni, kukopa bila sababu hovyo hovyo. Mtaa nyuma unadaiwa, mtaa mbele unadaiwa, mtaa kushoto unadaiwa, kulia, basi ili mradi maisha yote unayaona ya uchungu. Unachofanya maamuzi kuhama usiku wa manane, saa 8 saa 9 mama unabeba vilago vyako, viroba vyako, unahama. Uko unakohamia pia utaendelea kukopa kwa sababu ndo mchezo wako. Tunarudi. Shukrani sana mtazamaji wa ITV kwa kuendelea kwa nasi na karibu tena. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, hili hapa ni Jungu Kuu. Leo tunazungumzia madeni, haswa kwa upande wa wanawake. Tupo baadhi ya wanawake ambao tunakopa, yani kukopa kopa sana.
Mm.
Hatukatai kukopa, sio tatizo. Kukopa inawezekana ukawa umekwama kidogo, unataka msaada tu kidogo, halafu ukipata utarudishia pale, haina tatizo na wala sio kitu kipya wala sio kitu cha ajabu. Lakini tunawazungumzia wale watu ambao wanapenda kukopa kopa hovyo hovyo, halafu pia sio walipaji, wasumbufu.
Mm.
Kuna wengine wana majibu mabaya mpaka mnagombana.
Sana.
Kama unajijua wewe masuala ya kulipa huyapendi, unakopea nini?
Ni kweli.
Bicha, ulikuwa unatoa mfano wako hai hapa.
Mfano ule hai. Hata ya mimi hiyo miaka ya nyuma iliyopita na nilikuwa na msichana. Msichana kikipita hiki dada, kwani bei gani?
Lete.
Nikipata mshahara wangu nitalipa. Alivyojidhatiti mwenyewe katika nafsi yake. Haya, unataka nini? Basi mpaka rangi ya mdomo.
Anabeba.
Haya, kapita muha, tumewaomba radhi lakini tunawarushia mfanya biashara na mashuka.
Mfanya biashara.
Mashuka hayo amepatana wenyewe, lakini jina hakuandika lile alokuja nalo alonielekeza mimi. Jina kaandika lingine. Haya, kila siku shilingi 2000, akamwambia haina shida. Basi mama kwa kweli taratibu zake pale nyumbani zilikuwa haziridhishi. Ndio kuna siku tuliongelea mada hawa hawa madada wa kazi au hawa hawa wapangaji wetu wanakuwa na mahusiano na wale madada wa kazi. Kwa hiyo mimi kitu kile sikukipenda.
Kama sikukipenda kile kitu, nikawa naanza utaratibu wa kumfanyia safari kumrudisha nyumbani kwa usalama tu na amani, kwa sababu watu wanakaa baina ya mapenzi, mazoea, udugu. Ni ndugu yangu tu na ningemrudisha salama tu. Sijui kumbe kakopa shuka dada, kalikopa shuka, kulikopa shuka. Mashuka yanakaa mawili na foronya mbili, unakumbuka ile? Haya, siku hiyo nikafanya safari, yule msichana akaondoka kwao vizuri tu, lakini alijua kosa lake, akawa ananitumia message, bibi, nimefika salama.
Mimi nataka nijue Muha sasa pale alivyokuja na kudai mashuka yake.
Muha sasa alipokuja nauliza, nimemkuta da Mariamu, mfano tu huo wa hilo jina, nimemkuta da Mariamu. Da Mariamu yu humu ndani akai Mariamu. Akanambia hata mwenye chumba kile pale. Nikamwambia chumba kile? Nikamwambia chumba kile alikuwa anakaa mdada wangu wa kazi, lakini ameshaondoka. Sio mpangaji yule, mbona aliniambia kakodi chumba kile pale, anakaa chumba kile. Nikamwambia hapana, ameshaondoka na jina lake sio hilo alokuambia wewe. Sasa Muha akapiga goti barazani pale. Ulichokisema uko sahihi kabisa Hati. Akapiga goti akasema, Mwenyezi Mungu nakuomba, nimeondoka mimi kwetu Manyovu, Kigoma hiyo, nimemwacha mke wangu wa kwanza alioanza kumtaja mke wangu, anatia uchungu. Nimemwacha mama yangu, nimemwacha babangu, nimeacha familia kuja kutafuta riziki. Leo huyu dada ananichukulia mali zangu. Mwenyezi Mungu, wewe ndio hakimu wa haki, naomba unihukumie.
Naona maneno haya.
Mwenyezi Mungu, wewe ndio hakimu wa haki, naomba unihukumie. Na hili tunalisema kwa sababu asilimia kubwa na nyinyi ambao mnaopenda kukopakopa linawahusu. Hamjui wenyewe wanaapiza vipi mpaka wanapata laana, mikosi.
Halafu utasikia haya ni kuti imekuwa ni ndugu yangu, itakukuta kwa sababu ni jasho lake, kwa sababu ni halali yake, kwa sababu hajakulazimisha kukopa. Wewe ulikopa kwa idhini yako, kwa mapenzi yako, hajakukaba. Alikwambia kabisa 25,000 kwa 27,000, ukachagua mkopo 27,000, mpe hela yake, na yeye pia anatafuta riski. Kuna wakati tunaharibu maisha yetu wenyewe kwa mambo yetu ambayo tunayafanya, turekebishe.
Sana. Ni kweli.
Kuna wengine bichao yuko vikoba, mara yuko vikoba, mara yuko SACCOS, mara ikaeka. Yaani maisha yote anaona machungu kwa sababu yeye kaingia kwenye vikundi vitatu, vikundi vinne mpaka vitano. Vinamtoa jasho. Anachofanya maisha yake bichau, mimi nakopa kwako 5,000 naipeleka kwenye kikundi hiki. Nikipeleka kwenye kikundi hiki nairudisha kule. Yaani ni kama vile ile hela anaizungusha cha mno, anachofanya hamna. Kwenye vile vikoba itokee sasa, haya jamani, anayetaka kukopa wa kwanza yeye kashakopa, hapa anakopa, pale anakopa, kule anakopa, vikoba vyote anadaiwa, kivumbi kinaanza kwenye marejesho, nyumba yote naiona ya uchungu.
Hakuna. Unaona kazi, unaona kazi.
Halafu anavyokopa mume amwambii siri yake.
Leo aibu unajitia wewe mwenyewe, aibu unaitia familia yako aibu, hata mume wako vile vile, hata watu waliokuwa karibu na wewe vile vile unawatia aibu. Kwa nini unashona nguo bila kujipima? Na kwa nini unakuwa na tamaa kiasi hicho? Bibi, tamaa maradhi ikikuandama vigumu kupona. Kama hivyo vikoba umevianza tangu mdogo mpaka hapo unachakaa wewe na vikoba, umefanya nini la maana? Pengine hata anapolala
Hapaeleweki.
hapaeleweki, ovyo tu, vurugu vurugu, unachovaa hakijulikani, imekuwa kama pesa ya laana tu. Sasa ingia hicho kikoba kimoja tu, kwa sababu si fashion, mambo ya mjini, viwili, lakini unaweza kama una vimudu.
Au viwili vitatu kama una vimudu.
Sisi hatukukataza msiingie vikoba, lakini jiangalieni kwanza na mshone nguo mjipime. Sio mnashona nguo bila kujipima, madhara yake ndio hayo. Wakati mwingine ndio jeshi linakujia, mume ndio anakunywa chai asubuhi, mtoto wa kiume Jumamosi kakaa nyumbani. Hey, halo, mwanamme kakaa nyumbani, bibi ndio anainywa chai asubuhi.
Kifurushi kinaingia cha watu.
Ndio haraka haraka umezipika chapati, mume wangu nini, unataka kutoka hapo, sio unataka kikundi hicho bibi kimekuja kukudai wewe. Hebu mtizamie mwanamme hana wasiwasi, yuko nyumbani kwake kavaa singlet yake tu na tenge dada ile. Kikundi hicho kimekuja kinakudai wewe. Uone kama aibu? Umuone hata huyo mwana.
Utasikia taratibu, mume wangu yupo tena tukaongelee huko nyuma.
Twendeni nje. Twendeni nje. Twendeni nje. Hao wageni wako utawapelekaje nje?
Na mpaka wamekuja nyumbani wanakuwa tayari washakuvumilia muda mrefu.
Na mume hata hajui eti
Yaani hiyo na kwa sasa ushawafika hapa rohoni, ndio anakuja nyumbani, kama TV ndio utaitoa, kama friji ndio utalitoa, kama kitanda mama ndio utakitoa.
Mtu mzima. Da. Lo.
Mume yuko pale na hajui kama uliwahi kukopa, na kama ulikopa ulifanyia nini hizo hela zako.
Umefanyia nini? Tunakuuliza wewe mwanamke mwenzetu, jeshi ndo hilo hapo limeingia, na wewe mwenyewe umewambia tutoke nje. Hizo pesa ambazo una makundi karibu matano sita, umepokea pesa umezifanyia nini? Unachovaa hakijulikani, unapolala pako hata mbwa halali sehemu kama hiyo unaolala wewe, hiyo nguo unaoivaa. Pesa jamani, mnapeleka wapi? Hapa bado tuna alama ya kujiuliza, pesa mnapeleka wapi? Mume soksi, hata ile shilingi 1000 ya kusema mume wangu nimnunulie soksi. Mwanamme soksi zinanuka, utasema kafia panya ndani, 1000 huna. Pesa wewe unapeleka wapi? Ndio tuna alama ya kujiuliza, na ndio tunakwambieni nyinyi wanawake wenzetu
Kuna watu wapo kwenye vikoba, wanawake vikoba kama ni vitatu vitatu, kama ni vinne vinne, lakini amezipanga karata zake vizuri.
sana.
Yaani anaenda sawa na vile vikoba.
Vizuri.
Mwaka huu nitavunja hapa, hela yangu ya kikoba hii nitaenda kununua mabati, nitapeleka site. Mwaka huu sijui nitaingiza vikoba hapa, sijui nitakopa mkopo 300,000, nitaongezea kwenye ada ya shule ya watoto. Halafu kwenye biashara yangu ninayopata nitakuwa narudisha kidogo kidogo marejesho kwenye vikoba. Kapanga mipango yake vizuri kabisa, humuone akienda ndala mkononi.
Vizuri. Hayumbi.
Lakini kuna watu sasa, sisi wengine wenzangu na mimi tunawasema hapa ni wale wa kufuata mkumbo. Bicha upo kwenye kikoba, wewe kikoba chetu tunakopesha mpaka 500,000.
Takitaka.
Mnakopa mpaka 500,000, niingize na mimi.
Nakitaka.
Mimi ninachofanya Bichau, naenda kwa Hadija Omari niazime 200,000.
Ingia.
Akishanipa 200,000 ninakuja kuileta huko pop, napewa 500,000. Nairudisha 200,000 kwa Hadija Omari, ninabaki na 300,000 na ila bata. Kivumbi kinaanza kwenye kuirudisha ile 500,000. Hapa ndo tunaanza kuiona dunia chungu. Jamani, maisha haya ni matamu sana, lakini jipange. Hatukatai vikoba. Ndio kama tulivyosema kuna watu wanafanya mambo ya maana kwa sababu ya hivi vikoba, na hata hao wanaokopesha pia wanasaidia, kwa sababu kama umekopa kitu cha 10,000 15,000, halafu unampa 1,000 1,000, sawa, na yeye anapata ndio jasho lake, kwa sababu kila siku kuja kukufuata hapo nyumbani anatumia mafuta na yeye, hata kama ni baskeli.
Vikoba. Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo ni sawa tu, amekusaidia pia na wewe, kwa sababu labda kitu cha 15,000 ulikuwa huna cha kuinunua kwa wakati mmoja, kakusaidia kakuuzia. Wewe unachofanya unamtapeli tena kwa makusudi mazima. Unahama, unajua kabisa. Tena mwingine anakopa kabisa, anakopa, ninamkopa huyu wakati ninajua kabisa kesho kutwa ninahama.
Nahama.
Huko unakoenda mambo yatakuwa magumu, kuna watu wanalalamika umekula jasho lao tena kwa makusudi.
Sana.
Kukwama ni jambo jingine, umekosa ni jambo jingine, watu wanaelewa.
Sana.
Lakini ukifanya makusudi, Mungu anaijua nia yako. Na kama nia yako ni kumtapeli mtu, hubaki salama ndugu yangu.
Sana. Mikosi tu itakupata.
Tumalizie cha usiku.
Tunamalizia, tunakwambieni nyinyi. Tunakwambieni nyinyi wanawake wenzetu, mbali na vikoba, hata wakopaji tu, mtu anapika chapati zake umemkopa humlipi. Kapika vitumbua vyake unamkopa humlipi. Chochote kile anachokifanya, hata nguo vile vile, na sisi wanawake vitenge na nini tunauza, viatu tunauza, lakini unakopa hulipi, na dawa ya deni leo kulipa. Sawa na jino bovu au jino linalouma, dawa yake kuling'oa na dawa ya deni kulipa. Sasa usiutafute uhasama, usiutafute mkosi kuingia katika mwili wako. Chanzo nini? Kukopa. Kwa sababu wale mnaowakopa au sisi mnaotukopa tunamwapiza na tunamwachia Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu unajua ndio hakimu wa haki. Hakuna hakimu zaidi ya Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu ingawa anachelewesha, lakini lazima atajibu tu. Sasa ndio pale mimi nimerogwa, mimi nimetiwa mikosi. Hapana, hayo madeni ambayo wewe huyalipi. Na tusiwasumbue waume zetu. Mnapokopa vikoba vyenu, mnapofanya mambo yenu huko, wanaume hawatuwashirikishi. Mwanamme anastukia tu hao watu wamefika. Hebu fikiria aibu anayoiona, hebu fikiria usumbufu anaouona. Tuache hayo mambo, bado hatujachelewa, tubadilike, kwa sababu nyinyi wengine mmeanza kukopa tangu bado wadogo wadogo, mmeanza kucheza vikoba tangu vinaanza vikoba mpaka hivi sasa hatuoni maendeleo yoyote. Sasa hapa sisi tuna alama ya kujiuliza, pesa mnazipeleka wapi?
Habari ndio hiyo bi mkubwa. Bila shaka tumeelewana, na kwa taarifa yako unashauriwa tu, ukitaka kuruka uagane na nyonga, usikurupuke. Ukitaka kukopa jua kabisa kuna kulipa, na kulipa ni lazima. Yaani swala la kulipa ni lazima. Labda mwenye anayekudai akakusamehe. Na akusamehe hiyo vipi mtu yupo kwenye biashara zake?
Kwa hiyo kulipa ni lazima.
Lazima.
Upendi mambo ya kulipalipa, usipende mambo ya kukopa kopa vile vile. Maana ukila cha mtu lazima ukilipie.
Kabisa.
Umechukua sijui mashuka, umechukua kitu gani, umebeba, kusanya unavyokusanya, lakini jua kulipa kuko pale pale, vinginevyo mabalaa unajikaribishia kwenye maisha yako. Tumemaliza sisi, tunakushukuru sana, bila shaka tumeelewana. Tunarudia tena, hatukatazi kukopa, hatushangai kukwama, yote yanawezekana, lakini umekwama, umekopa, umeazima, rudisha. Habari ndio hiyo. Mimi naitwa Hatia Omar, Mama Senyorita, wife material, mtoto fundi cherehani, mimi mwenyewe pia fundi. Huyu ni Bicha Usiku binti Salim, bonge la mtangazaji Afrika ya Mashariki na Kati. Hakunaga, tumevalishwa na Kisukuna pale Magomeni Kagera. Tunakutakia utazamaji mzuri wa vipindi vinavyoendelea hapa ITV Super Brand Afrika Mashariki.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.